Hamjambo na habari za jioni, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo, hiyo ndani au nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafurahi kuwa nanyi tena katika mkusanyiko wa habari muhimu zinazogusa maisha ya wananchi, usalama, siasa, maendeleo, michezo na matukio mbalimbali yanaendelea katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni siku nyingine ya Jumatano tarehe 17 Juni ambako tunakuletea taarifa zinazoandaliwa kwa makini ili kukufahamisha yale yanayojiri katika maeneo mbalimbali ya Kivu, Ituri, Kinshasa na sehemu nyingine za nchi. Basi karibu ungana nasi katika dakika chache zijazo ili kupitia Kivu News Info, sauti ya kweli na taarifa kwa wakati. Endelea kukumbusha kwamba kila siku Kivu News Info tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Langu jina mimi ni Teloje Longa, basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 17 Juni mwaka 2026. Hali ya usalama endelea kuwa tete katika eneo la Minembwe na nyanda za juu za Fizi mkoani Kivu Kusini, huku taarifa kutoka kwenye vyanzo vya kiusalama zikieleza kuwa mapigano makali ya ardhini yanaendelea kati ya vikosi vya serikali na makundi yenye silaha ambao wanahusisha Twirwaneho na Red Tabara ambao ni washirika wa M23 wanaopata msaada kutoka jeshi la Rwanda. Kwa mujibu wa taarifa zinazotoka eneo hilo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameripotiwa kufika katika viunga vya Minembwe na kuendeleza mashambulizi na ya kurejesha udhibiti wa eneo hilo. Mapigano hayo yanatajwa kuwa makali na yanaendelea yakihusisha mapambano moja kwa moja ardhini pamoja na mashambulizi ya angani. Vyanzo vya usalama vinaeleza kuwa operesheni hizo zinadaiwa kuungwa mkono na matumizi ya ndege isiyo na rubani pamoja na mashambulizi ya ndege za kivita aina ya Sukhoi ambazo zinaripotiwa kufanya mashambulizi katika baadhi ya maeneo yanayodaiwa kuwa ya wapiganaji wa makundi yenye silaha. Kwa mujibu wa taarifa hizo, lengo kuu la operesheni hiyo ni kuhakikisha kuwa kurejeshwa kwa udhibiti wa Minembwe ndani ya muda mfupi, huku baadhi ya vyanzo vikieleza matarajio ya mabadiliko ya hali ya usalama ndani ya masaa 24 zijazo, ingawa taarifa hizo hazijathibitishwa rasmi na mamlaka za kijeshi. Wakati huo hofu endelea kushuhudiwa miongoni mwa wakazi wa maeneo ya nyanda za juu za Fizi ambao wanasema milio na milipuko ya shughuli za kijeshi imekuwa ikisikika usiku na mchana. Wananchi wengi waendelea kuikimbia makazi yao kwa hofu ya kuongezeka kwa mapigano katika maeneo ya makazi ya raia. Katika muktaba mwingine, ndege nne za kivita zinadaiwa kufanya mashambulizi kuanzia usiku wa Jumanne tarehe 16 Juni. Ndege nne zisizo na rubani zinadaiwa kuwa za kijeshi kutoka Rwanda zinaendelea kufanya mashambulizi katika vijiji vya nyanda za juu za Fizi, ikiwemo maeneo ya Minembwe na viunga vyake. Kwa mujibu wa madai hayo, mashambulizi hayo yaliendelea usiku kucha hadi asubuhi ya Jumatano, alilochangia kuongezeka kwa taharuki na sitofahamu miongoni mwa wananchi. Hata hivyo, taarifa hizo bado hazijapata uthibitisho moja kwa moja kutoka kwa mamlaka huru au vyanzo rasmi vya kimataifa. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa endapo mapigano yataendelea kwa kasi, hali ya kibinadamu inaweza kuzidi kuzorota, hasa kutokana na ongezeko la watu kukimbia makazi yao kwa hofu ya ukosefu wa usalama katika eneo hilo linaloathiriwa na vita. Mijadala mikali inaendelea kuhusu utekelezaji wa makubaliano ya kikanda na ya kimataifa yanayolenga kurejesha amani katika mashariki mwa Kongo. Baadhi ya wadau wanahoji kuwa iwapo makubaliano hayo hayatatekelezwa ipasavyo kutokana na kuendelea kwa kuripotiwa kwa mashambulizi katika maeneo ya raia. Viongozi wa kijamii na harakati katika eneo hilo waendelea kutoa wito kwa kusitishwa kwa mapigano na kulindwa kwa raia wasiokuwa na hatia. Wanasema kuwa kila upande unahusika na mzozo huu unapaswa kuzingatia sheria za kimataifa za kibinadamu na kuepuka mashambulizi yanayoweza kuathiri wananchi. Hadi tunakuendelea taarifa hii, hakuna tamko rasmi iliyotolewa na mamlaka za kijeshi kuhusu maendeleo ya mapigano wala uthibitisho wa hatua ya mwisho wa operesheni inayoripotiwa kuelekea Minembwe. Hali inaendelea kubaki ya tahadhari kubwa, huku mashambulizi na milio ya risasi ikiendelea kuripotiwa katika baadhi ya maeneo ya karibu. Kivu News Info inaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali ya usalama katika eneo la Minembwe na nyanda za juu za Fizi na kuwapatia wasikilizaji taarifa zaidi kadri takapokuwa zinapatikana kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika na mamlaka husika.
Hali ya wasiwasi inaendelea kuongezeka katika eneo la Mitamba iliyoko kwenye nyanda za juu za Uvira ndani ya kundi la Bijombo baada ya taarifa mbalimbali kuripoti kile kinachodaiwa kuwa ni uwepo mkubwa wa wanajeshi wa Rwanda katika eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vilivyozungumza na wakazi wa eneo hilo, harakati za watu wenye silaha pamoja na mabadiliko yale ya kijeshi zinaonekana katika siku za hivi karibuni, jambo ambalo limezidisha hofu miongoni mwa wananchi wanaoishi katika maeneo hayo ambao tayari wamekuwa wakikabiliana na changamoto za kiusalama kwa muda mrefu. Taarifa hizo zinaeleza kuwa makundi ya wazalendo ambayo yalikuwa yakipambana katika baadhi ya maeneo ya Mitamba yamelazimika kurudi nyuma kuelekea Biziba kutokana na kile kinachoelezwa kuwa ni mashinikizo makubwa ya kijeshi yaliyotekelezwa na wapiganaji wa kundi la Twirwaneho, kundi ambalo mara nyingi limetajwa kuwa na ushirikiano wa karibu na uasi wa M23. Kwa mujibu wa ushuhuda kwa baadhi ya wakazi wa eneo hilo, mapigano na harakati za kijeshi zinazoshuhudiwa katika siku za hivi karibuni zimewalazimu wananchi wengi kuishi katika hofu kubwa, huku wengi wakianza kuondoka katika makazi yao na kuhofia kuzuka kwa mapigano mapya. Taarifa ambazo bado hazijathibitishwa na mamlaka husika zinaeleza kuwa baadhi ya silaha pamoja na kiasi kikubwa cha risasi cha vifaa vya kijeshi imeachwa katika maeneo ya Mitamba wakati wa kujiondoa kwa baadhi ya wapiganaji wa Wazalendo. Taarifa hizo zinaendelea kusambazwa kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo video iliyochapishwa siku ya leo ambayo imeonyesha kile kinachodaiwa kuwa ni matokeo ya maendeleo ya hivi karibuni katika eneo hilo. Hata hivyo, hadi sasa mamlaka za kijeshi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazijatoa tamko rasmi kuthibitisha kukanusha madai hayo. Kutokana na hiyo, wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa usalama wanaendelea kusubiri maelezo rasmi yakata kufafanua hali halisi ilivyo katika eneo la Mitamba na maeneo ya jirani. Wakazi wa Bijombo wanasema kuwa eneo lao limekuwa moja kwa moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mgogoro wa silaha unaotikisa nyanda za juu za Uvira kwa miaka kadhaa sasa. Mara kwa mara mapigano kati ya makundi yenye silaha yamesababisha vifo vya raia, uharibifu wa mali pamoja na mawimbi la wakimbizi wanaokimbia makazi yao kutafuta usalama. Baadhi ya viongozi wa kijamii katika eneo hilo wametaka serikali ya Kinshasa kuchukua hatua za haraka ili kuzuia hali ya usalama kuzorota zaidi. Wanasema kuwa ikiwa taarifa za kuongezeka kwa uwepo wa vikosi vya kigeni katika eneo hilo zitathibitishwa, basi hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa kwa lengo la kulinda raia na kuhifadhi mamlaka ya taifa katika eneo husika. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaona kuwa maendeleo haya yanaweza kuwa na hatari kubwa kwa hali ya usalama katika wilaya ya Uvira na mkoa mzima wa Kivu Kusini. Wanaweza kuwa kuendelea kwa harakati za kijeshi katika nyanda za juu kunaweza kuongeza hatari ya mapigano mapya na kusababisha idadi ya kubwa zaidi ya wananchi kuyahama makazi yao. Mashirika ya kiraia yameendelea kutoa wito kwa serikali, Umoja wa Mataifa na washirika wa kikanda kuongeza juhudi za kulinda raia wanaishi katika maeneo yenye migogoro. Mashirika hayo yanasisitiza kuwa wananchi wa kawaida ndio wanaendelea kubeba mzigo mkubwa wa vita na migogoro inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi tunakuandalia taarifa hii, hali katika eneo la Mitamba na Bijombo inaelezwa kuwa bado ni hatari kubwa, huku wananchi wengi wakiendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya usalama katika eneo lao. Vyanzo vya usalama vinaeleza kuwa hofu ya kuzuka kwa mapigano mapya bado ipo, hasa kutokana na taarifa zinazoendelea kusambazwa kuhusu harakati za makundi yenye silaha katika nyanda za juu za Uvira. Basi Kivu News Info itaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya usalama katika Bijombo, Mitamba, Biziba na maeneo mengine ya nyanda za juu za Uvira na kuwapatia wasikilizaji wake taarifa zaidi zitakapothibitishwa au kupatikana kutoka kwa vyanzo rasmi.
Adui kabisa anatomboka Mitamba kabisa, adui anatomboka vraiment. Tunapiga adui lakini ni hatari sana. Nazo unaona kisi basoda bako naendo, unaona basoda wale kisi wako nakimbia. Adui anakuwa mwingi kabisa. Adui vraiment anatomboka sana. Unaona vile basoda ni hatari kabisa. Naona hapa ni Biziba sasa hapa. Biziba hapa kabisa ndio kwetu hapa sasa hivi. Unaona basoda. Unaona kisi basoda hapa bana yala yala. Hapa ni Biziba hapa. Ndio kwetu tunasimamia hapa sasa hivi. Maana kule mbele ni hatari kabisa. Adui anakuwa na moto sikie tu. Anakuwa na moto kabisa. Unaona hapa. Unaona hapa kabisa ni hatari vraiment usikie. Masasi yote depot ya masasi ilibakia pale. Tuliangalia kisa kusovea ikashindikana. Ndio vile kabisa ni hatari tu.
Mapigano yanayoendelea kuripotiwa katika eneo la Minembwe kwenye nyanda za juu za Fizi mkoani Kivu Kusini, huku taarifa kutoka vyanzo mbalimbali zikidai kuwa afisa mmoja mwandamizi wa kundi la Twirwaneho ameuawa katika operesheni za kijeshi zilizofanywa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likishirikiana na wapiganaji wa Wazalendo. Kwa mujibu wa taarifa zinazosambazwa kupitia mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya ndani, afisa huyo ambaye anatajwa kuwa alikuwa na jukumu la kusimamia masuala ya ujasusi, ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia pamoja na mbinu za kijeshi ndani ya kundi la Twirwaneho, Kumbwa na kushambuliwa la kushtukiza katika eneo la Minembwe Centre upande kaskazini mashariki. Taarifa hizo zinaeleza kuwa afisa huyo alikuwa akisafiri akiwa anaambatana na walinzi wake wakati walipoingia katika eneo ambalo lilikuwa limetengwa na vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo. Katika tukio hilo anadaiwa kuwa yeye pamoja na baadhi ya walinzi wake waliuawa baada ya kushambuliwa kwa ghafla. Habari hizo zinaendelea kuenea kwa kasi kupitia majukwaa mbalimbali ya mawasiliano, huku baadhi ya watu wakichapisha picha, video na ujumbe unaodaiwa kuthibitisha tukio hilo. Hata hivyo, wakati juhudi za kuandaa taarifa hii, mamlaka za kijeshi za FARDC pamoja na viongozi wa Twirwaneho hawakuwa wametoa tamko rasmi kuthibitisha au kukanusha madai hayo. Iwapo taarifa hizo zitathibitishwa, kifo cha afisa huyo kinaweza kuonekana kama pigo mkubwa kwa mfumo wa kitelijeria wa kundi la Twirwaneho katika eneo la Minembwe, hasa katika kipindi ambacho mapigano kati ya pande mbalimbali yaendelea kushuhudiwa katika nyanda za juu za Uvira na Fizi. Vyanzo vya ndani vinaendelea kueleza kuwa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinavyoungwa mkono na makundi ya wazalendo pamoja na jeshi la Burundi vinaendelea kuwepo katika baadhi ya maeneo ya kaskazini mashariki mwa Minembwe. Wakati huo maeneo ya kusini magharibi mwa Minembwe yanatajwa kuwa chini ya ushawishi wa muungano unaojumuisha M23, Twirwaneho na makundi mengine yenye silaha yanahusika katika mzozo unaoendelea mashariki mwa nchi. Hali inaonyesha kuwa licha ya vipindi vya utulivu vinavyoripotiwa mara kwa mara, Minembwe bado ni moja ya maeneo yanayoshuhudiwa mvutano mkubwa wa kijeshi. Wananchi wa eneo wanaendelea kuishi katika mazingira ya hofu kutokana na uwezekano wa kuzuka kwa mapigano mapya wakati wowote. Baadhi ya wakazi waliozungumza na vyanzo vya habari wanasema kuwa milio ya risasi na harakati za wanajeshi zimekuwa zikionekana katika maeneo kadhaa Minembwe katika siku za hivi karibuni. Hali hiyo inalazimu baadhi ya familia kuondoka katika makazi yao, huku wengine wakichagua kubaki wakisubiri kuona namna hali itakavyoendelea. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaamini kuwa mapambano ya kudhibiti maeneo ya kimkakati kama Minembwe yanaendelea kuwa moja sababu kuu za kuongezeka kwa mashambulizi katika sehemu ya Kivu Kusini. Wanasema kila upande unaonekana kutaka kuimarisha nafasi zake katika eneo hilo ambalo limekuwa kitovu cha migogoro ya silaha kwa muda mrefu. Mashirika ya kiraia yanaendelea kutoa wito kwa pande zote zinazohusika katika mapigano kuheshimu sheria za kimataifa na za kibinadamu na kuhakikisha usalama wa raia ambao mara nyingi ndio wanaoathirika zaidi na migogoro hiyo. Wakazi wa maeneo ya Hombo Nord, Hombo Sud na Hombo Est yaliyoko katika mpaka unaunganisha wilaya za Walikale mkoani Kivu Kaskazini na Kalehe mkoani Kivu Kusini wameamka siku ya leo Jumatano wakiwa na bado na hofu kubwa kufuatia usiku mzima wa taharuki uliosababishwa na milio ya risasi iliyodumu kwa saa kadhaa. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya ndani, milio ya risasi ilianza kusikika majira saa 3 usiku wa Jumanne na kuendelea hadi takriban saa 9 za alfajiri. Katika kipindi chochote, wananchi walibaki katika hali ya sintofahamu wakishindwa kuelewa chanzo halisi cha mashambulizi hayo na iwapo eneo lao lilikuwa likikabiliwa na shambulio jipya kutoka kwa makundi yenye silaha yanayofanya shughuli zake katika sehemu hiyo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashahidi wa eneo hilo wanasema kuwa mara tu milio ya kwanza iliposikika, hofu ilienea haraka katika vijiji hivyo vitatu. Familia nyingi zilijifungia ndani ya nyumba zao huku wengine wakikimbia maeneo wanaamini kuwa salama zaidi. Wazazi walikesha wakilinda watoto wao huku wakisubiri kuona kama hali ingetulia au kama mapigano yangesambaa katika maeneo ya makazi ya raia. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa kutoka eneo la tukio, milio ya kwanza ya risasi ilitoka katika nafasi za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC iliyopo Biriko ndani ya kundi la Waloya Luwanda. Wanajeshi walikuwa wamewekwa katika maeneo ya Hombo waliposikia milio hiyo, nao walijibu kwa kufyatua risasi, jambo ambalo liliongeza zaidi taharuki na migawanyiko miongoni mwa wananchi ambao hawakuwa na taarifa sahihi kuhusu kilichokuwa kinaendelea. Kutokana na hiyo, usiku mzima uligeuka kuwa na wahofu na wasiwasi mkubwa, wakazi wengi wakihofia kwamba huenda eneo hilo lilikuwa likikabiliana na mashambulizi kutoka kwa makundi ya uasi au makundi mengine yenye silaha ambayo yamekuwa yakihusurika mara kwa mara katika matukio ya ukosefu wa usalama katika maeneo ya Walikale na Kalehe. Baadhi ya wakazi waliozungumza na vyanzo vya habari wanasema kuwa milio ya risasi ilikuwa mikubwa kiasi kwamba ilisikika katika maeneo mengi ya jirani. Wengi walieleza kuwa walikesha bila usingizi huku wakifuatilia kwa makini hali iliyokuwa ikiendelea nje ya makazi yao. Hofu ya kushuhudia mapigano mapya iliwafanya wengi kuamini kuwa hali ya usalama ilikuwa imeanza kuzorota ghafla. Hata hivyo, hadi saa za mazingira halisi yalipopelekea kurushwa kwa risasi zisizo bado hazijafahamika rasmi. Taarifa zisizo rasmi zinazungumzia kifo cha mwanajeshi mmoja wa FARDC baada ya tukio hilo kutokea, jambo ambalo linaweza kuwa likichangia taharuki iliyopeleka wanajeshi kufyatua risasi katika maeneo mbalimbali. Lakini taarifa hizo bado hazijathibitishwa na mamlaka za kijeshi.
Mpaka wakati wa kuandaa taarifa hii, viongozi wa kijeshi hawakuwa wametoa maelezo rasmi kuhusu sababu za milio hiyo ya risasi wala kuthibitisha taarifa zinazohusiana na kifo cha mwanajeshi aliyezungumziwa. Ukimya huo unaendelea kuacha maswali mengi miongoni mwa wananchi ambao wanataka kujua ukweli wa kile kinachotokea usiku huo. Licha ya ukosefu inayotawala usiku mzima, asubuhi ya Jumatano shughuli za kijamii na kiuchumi ilianza kurejea taratibu katika maeneo ya Hombo Nord, Hombo Sud na Hombo West. Hasa baadhi ya maduka yalifunguliwa, wananchi walionekana kurejea katika shughuli zao za kawaida na watoto wengine walionekana kuelekea shuleni, ingawa wengi waliendelea kuwa waangalifu kutokana na hali ya wasiwasi iliyobaki. Viongozi wa kijamii wametaka wananchi kuendelea kuwa makini na kufuata maelezo ya vyombo vya usalama huku wakiepuka kusambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa. Wamesisitiza umuhimu wa kudumisha utulivu wakati mamlaka husika inaendelea kufuatilia kwa karibu kile kilichotokea. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kwamba tukio hilo linaonyesha jinsi mazingira ya usalama yanavyoendelea kuwa tete katika ukanda huu wa mpakani kati ya Nord Kivu na Sud Kivu. Eneo limekuwa likishuhudia mara kwa mara harakati za wanajeshi, makundi yenye silaha na mivutano ya kiusalama ambayo huathiri maisha ya wananchi. Kwa sasa hali inaonekana kuwa shwari katika Hombo Nord, Hombo Sud na Hombo West, lakini wakazi wanaendelea kuishi kwa tahadhari kubwa wakisubiri maelezo rasmi kutoka kwa mamlaka za kijeshi kuhusu tukio hilo linalofanya wakeshe usiku mzima katika hofu ya sitofahamu. Mbunge wa kitaifa kutoka eneo la Beni, Carly Sanzu Kasivita, ametoa wito wa kufanyika kwa mabadiliko ya haraka katika mikakati ya wanajeshi wanaotumiwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mapambano dhidi ya waasi wa ADF, kundi ambalo limeendelea kuhusishwa na mashambulizi ya kikatili dhidi ya raia katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa nchi. Kupitia barua rasmi iliyopelekezwa kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, mbunge huyo ambaye pia ni gavana wa zamani wa mkoa wa Kivu Kaskazini amependekeza kuanzishwa kwa mfumo mpya wa kiusalama unaounganisha mbinu za vita visivyo vya kawaida, uimarishaji wa huduma za ujasusi na karibu na ushirikishwaji wa wananchi katika kulinda maeneo yao kupitia kikosi maalum kinachojulikana kama Local Defense. Akizungumza na vyombo vya habari, Carly Sanzu Kasivita amesema kuwa hali ya usalama imebadilika kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Kwa mujibu wake, wakati waasi wa ADF walikuwa wakifanya shughuli zao katika maeneo machache ya Beni miaka kadhaa iliyopita, leo kundi hilo limepanua shughuli zake katika maeneo mengine zaidi ya nchi. Amesema kuwa awali mashambulizi ya ADF yalikuwa yakijikita katika wilaya mbili pekee za eneo la Beni, lakini kwa sasa kundi hilo linafanya operesheni zake katika wilaya sita zilizoko katika majimbo manne tofauti mashariki mwa Kongo. Kwa maoni yake, yaliyoonyesha wazi kuwa mbinu za kijeshi zinazotumika sasa hazitoshi tena kukabiliana na tishio ambalo limebadilika sura na kuenea katika maeneo mengi. Mbunge huyo anaamini kuwa sababu za mbinu zinazotumiwa na waasi hao, jeshi linapaswa kurekebisha mikakati yake na kuendana na mazingira mapya ya usalama. Amesema kuwa waasi wa ADF mara nyingi hawafuati mfumo wa kawaida wa vita vinavyohusisha mapambano ya moja kwa moja dhidi ya jeshi, badala yake hutumia mbinu za kuvizia vijiji vya mbali, kushambulia raia na wasiokuwa na hatia na kuweka na kutoweka kabla vikosi vya usalama kufika. Kutokana na hali hiyo, Carly Sanzu Kasivita amependekeza kuanzishwa kwa vikosi vya Local Defense vitakavyoundwa na wananchi wa maeneo husika, lakini ikifanya kazi chini ya usimamizi kamili wa serikali. Kwa mujibu wake, vikosi hivyo vitakuwa na mbadala wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali vitakuwa na nyenzo za kuimarisha uwezo wa kijeshi katika kulinda wananchi. Amesema kuwa wazi kuwa maeneo husika inafahamu vyema ardhi wanaoishi, njia za mawasiliano, misitu, vijiji na mienendo ya watu wanaoingia au kutoka katika maeneo yao. Maarifa hayo yanaweza kusaidia kutoa tahadhari kwa mapema kuhusu uwezekano wa mashambulizi na hivyo kurahisisha kazi za vikosi vya usalama. Kwa mujibu wa mapendekezo yake, mfumo huo utawezesha kuimarishwa kwa ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia katika ngazi za jamii. Hii ni kwa sababu wananchi bado wanakuwa na wa kwanza kushuhudia harakati zisizo za kawaida katika maeneo kabla ya mamlaka za usalama kupata taarifa hizo. Mgoa amesisitiza kuwa kushiriki kwa wananchi katika masuala ya usalama ni muhimu sana katika mazingira ambayo makundi ya waasi hutumia mbinu za kujificha miongoni mwa raia au kushambulia maeneo ya mbali yasiyo na uwepo mkubwa wa vikosi vya serikali. Hata hivyo, Carly Sanzu Kasivita ameweka wazi kwamba vikosi hivyo vinapaswa kuundwa, kufundishwa na kuthibitishwa kikamilifu na serikali ya Kongo ili kuepusha matatizo ambayo yanatokana katika baadhi ya makundi ya kujilinda na kufanya kazi katika ya kujitegemea. Kwa mujibu wake, uzoefu huo unapatikana katika baadhi ya maeneo yanaonyesha kuwa ukosefu wa usimamizi wa madhubuti unaweza kusababisha uwepo wa watu wanaojitambulisha kama wapiganaji wa kujitolea bila kuwa na nidhamu wala utii wa mamlaka za serikali.
Amesema kuwa katika mazingira ya sasa kuna watu wanaojitambulisha kama wazalendo wa kweli, huku wengine wakitumia jina hilo kuwa maslahi yao binafsi. Kwa mtazamo wake, hali hiyo imekuwa ikileta changamoto katika baadhi ya operesheni za kijeshi na wakati mwingine kuathiri juhudi za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mapambano dhidi ya makundi yenye silaha. Ili kuzuia hatari ya kuongezeka kwa matumizi ya holela ya silaha, Mgoya amependekeza kwamba watu wanaojulikana cha kikosi cha Local Defense wachaguliwe kwa kuzingatia vigezo maalumu vya maadili, uzalendo, nidhamu na uadilifu. Amesema kwamba mafunzo yao yanapaswa kusimamiwa moja kwa moja na jeshi pamoja na taasisi rasmi za usalama. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaona kuwa pendekezo hili linaibuka wakati ambako mashambulizi ya ADF endelea kuathiri maelfu ya wananchi katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa nchi. Kwa miaka kadhaa, kundi hilo limehusishwa na mauaji ya raia, utekaji nyara, uharibifu wa mali pamoja na kusababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Kwa upande wake, Carly Sanzu Kasivita anaamini kuwa ushindi dhidi ya ADF hawezi kupatikana kwa nguvu za kijeshi pekee, bali ni unauhitaji pia ushiriki wananchi, ukusanyaji bora wa taarifa za kiusalama na ushirikiano wa karibu kati ya jamii na vyombo vya dola. Amehitimisha kwa kueleza kuwa lengo la pendekezo lake ni kutafuta njia mpya za kulinda maisha ya wananchi wanaendelea kuathiriwa na mashambulizi ya waasi hao, huku akisisitiza kuwa usalama wa taifa ni jukumu linalohitaji mshikamano wa serikali, jeshi na wananchi kwa pamoja. Katika kipindi ambacho mji wa Uvira na wilaya zinaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali za kiusalama na kijamii, mashirika na vuguvugu za kiraia vinafanya kazi katika eneo hilo imezindua wito maalum unaolenga kuhamasisha vijana kushiriki kikamilifu katika juhudi za kuimarisha amani, mshikamano wa kijamii na kuishi pamoja kwa amani. Wito umetolewa na muungano wa mashirika ya kiraia na vuguvugu za wananchi wa Uvira kupitia tamko lilosainiwa na rais wake Mwalimu Mapenzi Manyembwa. Katika ujumbe wake amewataka vijana wa Uvira kuwa mstari wa mbele katika kulinda umoja wa wananchi na kuchangia maendeleo ya jamii badala ya kujihusisha na vitendo vinavyoweza kuongeza migawanyiko na migogoro. Tamko hilo limekuja wakati ambako Uvira ambayo sasa ni makao makuu ya muda ya taasisi za mkoa wa Kivu Kusini inaendelea kukabiliwa na changamoto za kiusalama zinazotokana na migogoro yenye silaha inayoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa huo. Hali hiyo imekuwa ikisababisha wasiwasi miongoni mwa wananchi huku ikihitaji ushirikiano mkubwa wa kijamii katika kuhifadhi amani na utulivu. Akizungumza kupitia tamko hilo, Mwalimu Mapenzi Manyembwa amesema kuwa vijana wanapaswa kutambua nafasi yao muhimu katika kujenga amani, jamii yenye amani na mshikamano. Amesema kuwa licha ya changamoto zilizopo, wananchi wanapaswa kuendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuwa sehemu ya suluhisho badala ya kuwa sehemu ya tatizo. Kwa mujibu wake, hali ya usalama inayozidi kuwa tata katika Uvira haipaswi kuwa sababu ya wananchi kugawanyika au kuingia katika mivutano inaweza kuzidisha matatizo yaliyopo. Badala yake, amesema kuwa changamoto hizo zinapaswa kuwahamasisha vijana kuimarisha mazungumzo, uvumilivu na mshikamano wa kijamii. Mwalimu Mapenzi Manyembo amesisitiza kuwa vijana hao wana nafasi ya kipekee ya kuwa wajenzi wa amani katika mitaa, vijiji na hata katika kata na maeneo yote ya Uvira. Ameeleza kuwa kupitia ushirikiano wa mazungumzo ya mara kwa mara, jamii inaweza kushinda changamoto zinazokabili eneo hilo na kuweka mazingira bora kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Amehimiza vijana kuachana na aina yoyote ya vurugu na badala yake kujikita katika shughuli zinazochochea maendeleo. Amesema ni muhimu kwa vijana kuendeleza utamaduni wa kuheshimu maoni tofauti, kuhamasisha ubunifu, kujihusisha na ujasiriamali na kushiriki katika miradi ya maendeleo inayoweza kuboresha maisha ya wananchi. Kwa mujibu wa viongozi wa mashirika ya kiraia, usalama wa jamii si jukumu la vyombo vya dola pekee, bali ni wajibu wa kila mwananchi. Wanasema kwa kila mtu ana nafasi ya kuchangia katika kujenga mazingira salama kwa kuhimiza maelewano, kuheshimu tofauti za kijamii na kushiriki katika juhudi za maendeleo ya pamoja. Katika tamko hilo, suala la migawanyiko la kisiasa pia limepewa uzito mkubwa. Mwalimu Mapenzi Manyembo ameeleza kuwa tofauti za maslahi kati ya baadhi ya viongozi wa kisiasa hazipaswi kuhamasishwa kwa wananchi wa kawaida wala kutumiwa kugawa vijana wa Uvira. Amesema kuwa wananchi wanapaswa kutambua kuwa changamoto ya kisiasa zinaweza kutatuliwa kupitia mazungumzo au taratibu za kidemokrasia, huku akisisitiza kuwa umoja wa jamii ni muhimu zaidi kuliko tofauti za kisiasa zinazoweza kujitokeza miongoni mwa viongozi. Katika hatua nyingine, mashirika hayo ya kiraia yameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa ujumbe wa chuki, ubaguzi na upotoshaji unaosambazwa kupitia mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari vya ndani. Kwa mujibu wa tamko hilo, ujumbe huo wa aina hiyo unachangia kuharibu mshikamano wa kijamii na unaweza kusababisha migogoro kati ya jamii mbalimbali zinazoishi katika eneo hilo. Viongozi wao wameonya kuwa matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yanaweza kuwa chanzo cha migawanyiko na vurugu ikiwa wananchi hawatakuwa na uangalifu katika Pokea au kusambaza taarifa. Hivyo wametaka vijana kutumia majukwaa ya kidijitali kama nyenzo za kueneza ujumbe wa amani, elimu na maendeleo badala ya kusambaza habari za chuki au uchochezi. Akihitimisha ujumbe wake, Mwalimu Mapenzi Mnyembo ametoa wito kwa mshikamano wa pamoja ili kufanya Uvira kama eneo la amani, usalama na maendeleo. Amesema kwa kila kijana anapaswa kujiona kama mjenzi wa amani, balozi na wa umoja na sauti inayopinga chuki, ubaguzi na aina yoyote za uchochezi wa kisiasa. Leo Jumatano tarehe 17 Juni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaingia katika historia mpya ya soka kwa kurejea kwenye kombe la dunia baada ya miaka 52 ya kusubiri. Leopard ya DRC inakabiliana na Ureno katika michezo ya kwanza kundi K itakayochezwa mjini Houston nchini Marekani. Huu ni ushiriki wa pili wa DRC katika kombe la dunia, huku Ureno ikishiriki kwa mara ya tisa katika historia yake. Mchezo huu utakuwa wa kwanza kabisa kwa mataifa ya mawili kukutana katika mashindano rasmi ya kombe la dunia. Ingawa Ureno ina uzoefu mkubwa zaidi katika mashindano haya, historia inaonyesha kuwa timu za Afrika zimekuwa zikitoa upinzani mkali kila zinapokutana nao. Tangu kombe la dunia la mwaka 2006, Ureno imekutana na angalau taifa moja la Afrika katika kila toleo la mashindano lao. Katika michezo saba iliyocheza dhidi ya timu za Afrika kwenye kombe la dunia, Ureno imepata ushindi mara nne, sera moja na kupoteza mara mbili. Morocco ndio taifa pekee la Afrika linalofanikiwa kuifunga Ureno mara mbili, huku Angola, Ivory Coast na Ghana nazo zikiwahi kuiwapa wakati mgumu. Kwa upande wa DRC, mchezo ni fursa ya kuonyesha uwezo wake mbele ya dunia na kuanza vyema safari yake katika mashindano makubwa zaidi ya soka ya duniani. Mamilioni ya Wakongo ndani na nje wanaanza tarajia kuona Leopard wakifanya vizuri zaidi ya moja ya timu zenye uzoefu mkubwa barani Ulaya. Macho ya mashabiki sasa yanaelekezwa Houston ambako DRC itaanza rasmi ndoto yake ya kombe la dunia la mwaka 2026 dhidi ya Ureno katika mapambano yanatarajiwa kuwa la ushindani mkubwa. Kufika hapo ndipo tunafika mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo kupitia Kivu News Info, ikiwa tarehe 17 za mwezi wa 6 mwaka 2026. Basi tunashukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Tunaendelea kukusihi kuendelea kuwa nasi muda wote wa taarifa zaidi zinazojiri ndani na nje ya nchi, hususan katika eneo la Kivu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Na basi kabla sijahitimisha matangazo yetu, endelee kujuza kwamba kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi tungekuomba na kusihi kufanya kitu kimoja, kisha umesubscribe, like, comment na kushare. Na kwa lugha wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari tutakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi tunakutakia jioni njema yenye utulivu na amani tele, na tukutane tena tuonane kesho asubuhi kwenye matangazo yetu mengine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi baki salama, usiku mwema, bye bye na chau.